Kwamba utalii sio tu kwenda mbugani au sehemu yenye vivutio. Utalii unakati across vitu vingi sana. Utalii unakati across culture. Like watu wanasafiri kwenda kuangalia culture za watu fulani. Ndio maana kabila la Wamasai ni sehemu ya utalii muhimu sana pale Ngorongoro na sehemu zingine. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo utalii unakati across culture, unakati across miundombinu, unakati across majengo, unakati across natural things ambazo ndio tunakuja mpaka kwenye geology, kuna mabaki ya vitu ya malikale, kuna nini. Kwa hiyo utalii ni concept ambayo ni pana sana, ni pana mno, na sio lazima uwe natural, pia unaweza ukawa artificial. Kwa hiyo mi nadhani Mwanza haiko nyuma kwenye utalii. Mwanza ni gateway ni moja ya sehemu ambazo ni gateway ya kuingia Serengeti ukipitia huko. Lakini kuna Saa Nane, ukiachana na Saa Nane kuna hiyo vitu vingine ambavyo tumesema, kuna Ziwa Victoria, kuna Bismarck Rocks, na ndio maana tulichagua baada ya kuangalia sana nini iwe ni icon ambayo itaonekana kwenye jezi zetu kui present Mwanza, tukachagua Bismarck Rocks kwa sababu ni icon ambayo mtu anaweza akaona akasema this is Mwanza. Ya, kwa hiyo mimi nadhani si kweli kwamba Mwanza iko nyuma kwenye utalii, ila ni kuwafanya watu wajue kumbe ninaweza nikaenda nikatoka mji nikaenda kuangalia uzuri wa jengo la Rock City Mall na ikawa ni sehemu ya tourism. Tulijaribu kuimplement kitu da kama city tour kwa watu wanaotoka nje especially.
Kwa sababu ya kutambua hasa ile objective ambayo wako nayo hawa Mtembezi Adventures, na tukaona kwenye kile kipengele cha utalii, sisi pia kwenye sekta ya madini tuna kipengele kikubwa sana cha utalii ambacho kinafahamika kama geotourism. Huu utalii ambao umezoeleka unaofanyika mara kwa mara ambao watu wana reflect kwenda kuangalia wanyama na vivutio hivyo, ule ni eco tourism, comes from ecosystem. Kwa sisi tuna geotourism ambayo inatengenezwa na geological features. Hizo features ambazo zipo katika masuala ya jiolojia ni pamoja na miamba. Iko miamba ambayo ukiikuta unakuwa surprised, unavutiwa kuitazama namna ambavyo labda imeathirika, namna ambavyo imetengenezwa, lakini hata mazingira yake apart na swala la kuwa na madini ambayo labda ndo economics iko pale, lakini ile tu miamba yenyewe inaweza ikakuvutia na ukafanya utalii.
Kwani tumekuwa tukifanya Mtembezi Marathon mikoa mbalimbali na mpaka sasa tumefanikiwa kufanya mikoa tofauti tofauti ambayo ikiwa ni Dar es Salaam, Dodoma, tumefanya Kigoma, tumefanya Tabora na sasa tumewafikia wana Mwanza. Lakini pia ningependa mwatambue sponsors wetu ambao wa kwanza ni The Cask. Sponsor wetu mwingine ni Steady Step Academy, lakini pia tuna Don Resources, tuna Mwanza Hospital na yeye pia ni sponsor wetu. Tuna Woiso Original Products. Hao ndo miongoni mwa sponsor wetu.
Sisi kama The Cask Bar and Grill tuna furaha kubwa kwa mdhamini rasmi wa Mtembezi Marathon kwa mwaka 2023 kwa mkoa wa Mwanza. Kama mdhamini tunaamini katika kwamba mbio hizi ni fursa muhimu ya kuhamasisha utalii wa ndani na kujenga afya katika jamii. Kwa upande wa utalii, Mwanza ni mji wenye vivutio vingi vya asili na vya kihistoria. Mbio hizi zitasaidia kuvutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa upande wa afya, mbio hizi ni njia nzuri ya kuhamasisha watu kufanya mazoezi na kuboresha afya zao.
Nimekuja leo niwajuze tu kwamba jioni ya leo tutapali sana, tutafungua pali ya Mtembezi Marathon. Kwa hiyo niwakaribishe kwa wingi, muweze kumwita rafiki amwite rafiki, hivyo tu. Kwa ufupi kabisa tuta vibe. Asanteni. Okay. Bwana, katika vitu ambavyo tofauti, kwanza kabisa nina skills, nitaonyesha skills zangu, skills nyingi sana, watu watapanda juu ya meza kifupi.